Kwa somo kufanyaje? Upate mawaidha. Umekuja kwa Maliwaza umepata mawaidha, umeenda kwa Maliwaza mwingine umepata mawaidha, umeenda kwa mwingine. Sisi wanaume ni sisi tunawa control. Wao ni kichwa cha nyumba tunajua, na sisi nyumba ni ofisi zetu. Nani atashindwa na nyumba yake na ni kwako? Kaa chini, mwambie mume wangu, mimi kwa hisani yako na usinielewe vibaya. Manake wanaume wengine huelewa vibaya wake zao ama wanawake wao wakiwaambia mchezo wa kasarani tubadilishe hii kurasa, badilia kuipeleka hivi tuipeleke hivi, kunogesha yale mapenzi. Mume wangu, tukicheza mpira we ufungi goli na wewe umalize haraka, unamaliza haraka kabla firimbi ijalia. Tukae chini tuone vile tutatengeza firimbi ikilia, hiyo imelia saa nzuri, kwa nukta nzuri. Tukifunga mpira sote tufurahi, tuchoke. Unaona, tumekwenda vizuri. Sasa tuache hii, mimi siridhiki. Unakuwa na uwazi kabisa, mimi mume wangu siridhiki upande huo, lakini mimi nilifunzwa hivi na hivi, shangazi, ma aunties wote walinifundisha, ama ma uncles wakafundisha mme wako. Unakaa chini unamwambia mme wako, unamfundisha, unamwambia twende hivi. Ukitaka kufunga gol niangalie, uniambie, ama uniambie man, nataka kufunga gol na mimi nijaribu niwe goalkeeper mzuri, eh? Unaona, haya yote yanawezekana. Unaweza haya mapenzi tunajifunza kamche, na pia hiyo kasarani tunajifunza, na ukiongezea na yale ulifunzwa inakuwa kasarani tosha. Leo iwe kaa naye mfunze mme wangu.
Ama kuna wengine wajaribu kuwafunza hata habadiliki.
Ndio wanaleta hiyo. Ah, basi huyo
Nikienda tafuta nje mimi nitakuwa nimekosea.
anatakana apelekwe kwa waganga akazunguliwe kwa sababu kwa nini wewe ushiki?
Ehe.
Kama mtoto hajui kuzungumza na unamwambia tu na mdomo wako, anasikia sauti yako peke yake, ya kujibu hajui chochote, na anafuata vile wewe umemfunza na anasikia.
Ama pengine tu mama analenga tu kukuudhi ujiondoe pale mahali.
Kama anakupenda kwa dhati, yuko kwa moyo wako, zikasirika. Wanafunzwa wengi, tumefunza wengi.